Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimetokea huko mitandaoni bwana. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, kwa mujibu wa situation au tukio ambavyo limehappen ni kwamba mambo yamezidi kuwa magumu. Hapo awali siku ya jana na juzi tulikutana na hii voice note ambayo ilikuwa imesambaa huko mitandaoni ya bibie FAYMA, na watu moja kwa moja wakawa wamehusisha ile voice note na mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni, kwamba ile ilikuwa ni voice note ya kumchamba Paula kwamba yeye sio malaya. Unakumbuka nilizungumziaga hii kwamba FAYMA amefunguka kwamba yeye sio malaya, yeye amelelewa vizuri, kwa hiyo Juma Lokole asimfananishe FAYMA na watu wake, ambapo moja kwa moja tunafahamu kwamba Juma Lokole na wakina Paula hawa ni marafiki, yani Juma na Kajala ni marafiki, na hii issue ya FAYMA kuanzisha ugomvi kati ya Rayvanny na Paula, Juma Lokole naye pia aliivalia kidete kweli kweli, akiwa always ni kwamba Juma Lokole amekuaga huaga anakuwa against sana na FAYMA kwa namna moja au nyingine. Juma Lokole huaga anaonekana kama vile huaga anayazungumzia sana mapungufu au matatizo au visanga au vitu vibaya kumhusu FAYMA. Sasa tulivyokutana na ile voice note mpaka watu wakawa wameorganize wakasema kwamba ile ni madongo ambayo alikuwa yanamuhusu Paula, kutokana na kwamba FAYMA pia alikuwepo katika ugomvi mzito sana na Paula, kama unakumbuka vizuri kwamba Paula ile reality TV show ambayo ya Paula na Kajala ilivyoruka tu na Rayvanny akaonekana mule ndani, FAYMA bwana alimind akasema kwamba kwa nini mmemuonyesha Rayvanny humo ndani wakati Rayvanny sasa hivi hayuko katika mahusiano na huyo Paula, kwa nini msingemuonyesha mtu ambaye sasa hivi Paula yuko kwenye mahusiano naye? Na Rayvanny naye pia akaja akaingilia akasema kwamba toeni hizo clip ambazo mimi naonekana humo, mke wangu ameshasema hivyo, naomba maelezo yafuatwe. So Paula akamind kwamba wewe mwenyewe ndo, akamwambia Rayvanny kwamba yeye mwenyewe ndo alienda kule Bagamoyo wakati wanashuti, na wakati wanashuti yeye mwenyewe alidhidhika na kusema kama angekuwa anataka asionekane, kwa nini alienda kule wakati kipindi hicho alikuwa tayari amesharudiana na FAYMA na vitu vingine kibao. Umeona bwana? So hivyo ndivyo michongo ilivyo. Umeona? Sasa hii voice ilivyokuja kuvuja, watu wote wakajidhania kwamba moja kwa moja ni voice ambayo FAYMA alikuwa anamchamba Paula kutokana na huo mzozo ambao ulikuwa umetokea, kwa sababu kama unakumbuka walitoboleana siri nyingi sana kati ya Paula na Rayvanny, na chanzo ilikuwa ni FAYMA baada tu ya kuona clip kwamba Rayvanny ameonekana mule ndani. Sasa kitu kilichokuja tumekuja ku realize kwamba zile voice note bwana zilikuwa zimuhusu Paula ambazo zilivuja FAYMA akiwa anazungumza. Zile voice note bwana zimuhusu Paula, zile voice note zinamuhusu CALISA. Umeona bwana? Zile voice note bwana zinamuhusu CALISA. Na kwa nini zinamuhusu CALISA? Ni kutokana na kwamba kuna accusation ambazo alizifanya CALISA. Alipostigi katika ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba CALISA akasema kwamba bwana hao kama alimposti huyu FAYMA, CALISA alimposti FAYMA akasema kwamba anamuomba FAYMA afute vitu ambavyo amemtumia DM. Umeona? Yani CALISA alikuwa anasema kwamba FAYMA afute vitu ambavyo amevituma DM. Umeona? Sasa huku mpaka Rayvanny naye pia alikuwa amesharudiana na FAYMA at that time, akamtumia ujumbe CALISA kwamba bwana brother, tunaheshimiana, Kinyamwezi naomba ukaushe na nini, mimi vitu sijapenda na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiyo issue ikapause hapo. Sasa hao akina Juma wakaenda kumuhoji CALISA kuhusiana na hiyo DM ambayo aliambiwa afute na ambayo alimwambia FAYMA afute. Umeona? Na Rayvanny pia mpaka akaingilia kati katika hiyo issue moja kwa moja. CALISA bwana akaja akalizungumzia hilo swala. Umeona? Akaeleza kwamba kitu gani hicho ambacho ulimwambia FAYMA afute. Ni kwamba CALISA pia akaja akajazia tena swala lingine akasema kwamba yeye kitu ambacho amekifanya bwana ni kwamba anasema kwamba yeye alitumiwa ujumbe na FAYMA, FAYMA akiwa anamwambia CALISA kwamba afute picha zake za uchi. Sasa hapo ndipo mambo yakakurupuka upya, mambo yakawa mazito kweli kweli, kwamba ina maana kwamba kwenye simu ya CALISA kuna picha za uchi za FAYMA na zimefika fikaje. CALISA hakuelezea kwamba zimefikaje, lakini mambo yakaishia hapo. Na interview yenyewe, katika interview hiyo yote ni kwamba CALISA hakuelezea kwamba zimefika fika vipi katika simu yake mpaka ikapelekea FAYMA sasa amwambie CALISA kwamba afute picha zake za uchi. Sasa hapo mambo yalipofikia hapo ndipo tukaona kwamba tukaja tukaona kwamba leo Kuna hizi voice note ambazo zilikuwa zimesambaa kwamba FAYMA akiwa analalamika kwamba yeye sio malaya na yeye amelelewa vizuri, Juma Lokole asimfananishe FAYMA na watu wa ajabu ajabu hapa mjini. So kumbe zile bwana alikuwa na mzungu. Ile ni simu ambayo FAYMA alimpigia Maimartha ambaye ni pia vile vile ni co-host au ni mtangazaji pia wa kipindi cha ICU ambapo yupo na Juma Lokole. Kwa hiyo katika hicho kipindi, katika hiyo phone call ambayo alipigiana, ndio FAYMA akawa anaeleza hayo yote kwamba vitu ambavyo vinaendelea yeye hajavipenda. Akiwa anadai pia kwamba CALISA hana kazi yoyote hapa mjini, anatafuta kiki tu kwa ajili tu ya kupata umaarufu, kwa hiyo ameona amzungumzie FAYMA. Umeona, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea, hana ukaribu wowote na CALISA, hakuna transaction yoyote ile ya picha wala chochote kile kati yao, na amezungumza mambo mengi sana, ndio maana akafika mpaka huko akasema kwamba yeye sio malaya na amelelewa vizuri, na Juma Lokole asiwe anamfananisha yeye na watu wake wa ajabu ajabu. So leo ndo tumepata hiyo full detail kuhusiana na hiyo habari, ambapo hapa kuna page tofauti tofauti zimeposti kuhusiana na hiyo voice note ambayo imevuja kwa ujumla na ime make sense sasa kwamba alikuwa anazungumziwa hapa sio Paula bali ni CALISA. Umeona? Haya, katika page ya kwanza kabisa hapa ameandika kwamba bwana, kumbe hili kubwa jinga lilikuwa linamchafua RAYVANNY wa watu bure tu. Unaambiwa kwamba halina video za uchi za FAYMA wala picha wala hana hata SMS. Na inasemekana kwamba ndio kazi yake kuchafua watu. Wanawake ungeni, jiungeni kupinga mijitu kama hii yanayoadhirisha watu pasipo na sababu. Hiyo peji ya kwanza. Peji nyingine hapa amesema kwamba bwana FAYMA amemjibu CALISA. Umeona eh? Peji nyingine tena hapa amekuja ameandika kwamba bwana FAYMA amemjibu CALISA, sema hapo kwenye libabu sijui imekaaje. Ya huyu FAYMA alimuita CALISA kwamba ni libabu. Umeona? Haya, kuna peji nyingine tena hapa wamekuja wameandika kwamba FAYMA amemjibu CALISA na kusema kwamba CALISA ni libabu la miaka huko, anataka kujiona yupo level moja na FAYMA. Umeona bwana? Haya bwana, mambo hayo ambayo amesema FAYMA. FAYMA pia amekuja alipigilia pia msumari hapo akasema kwamba huyu CALISA hamuwezi kwa lolote, sio kimaendeleo, sio kimafanikio, pesa na vitu vingine kama hivyo, ni level tofauti kabisa. Umeona bwana, yani CALISA huyu FAYMA amemkandia CALISA kwamba hana talent yoyote, hana jambo lolote analofanya hapa mjini, kazi yake ni hiyo tu, kutafuta kiki. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba kulikuwa pia kuna hii issue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya CALISA na FAYMA. Sasa hilo sakata FAYMA mwenyewe ndo ameliingilia kati na kuweka mambo straight kama hivyo. Inawezekana CALISA akaja akajibu tena hii. So time will tell. Ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.